Watu tunanukia ki South Africa hapa, mnataka kutuletea vumbi la Kigoma. Ndio wapi nyie?
Wamekufuata wenyewe waandishi wa habari.
Yala nini wewe? Wapeni maji kwanza. Wako wapi?
Hebu ongea kwanza nao.
Ulizeni maswali, mnasemaje?
Mnamuunguza taa nyingi jamani.
Eh?
Mwizeni chap chap tuondoke.
Oh, ongeeni babu.
Hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante.
Umeonaje mchezo wako?
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu. Unajua hawa watoto hawa wakicheza na kaka zao wale waliowadhamini wanacheza wanabana wanaachia. Wakija kucheza na sisi wanajifanya miguu wameibana wameikaza hivi. Sasa sisi tumewaambiaje? Ubaya ubwela ndio umeanza kufanya kazi. Sisi wanasemaje kwani? Waambiane waondoe basi lao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Arabi, umetusitiri sisi wana Simba na hii ni Simba Sports. Simba Sports ni timu kubwa. Wasema watakaposema. Yaani safari hii kiporo hakichachi. Kikikaribia kuchacha tunakipasha moto, tunakula na chumvi, tunakula na ndimu. Alafu nendeni mkawaambie wawape hata milioni 50. Vijana wamepambana, kazi wameifanya, hapo wamekutana na Simba Sports.
Wanasema refa alikuwa upande wenu.
Upande gani? Wao unapoteza muda tena dakika za kwanza ongeza 20. Wameongeza dakika 15. Upande gani? Mtu kaguswa kwenye box unataka ifanyaje? Sisi hatuwezi kufunga goli la mkono, tumefunga goli limeingia la halali la penalti. Na hapo bado.
K
Uliza kwanza mechi ya leo. Wale watacheza tu kaka.
K K K wana
Wale hawana ubavu wa kukimbia hii mechi. Na sisi ili kuwadhihirishia kwamba watacheza, hakuna kiporo Simba Sports kitachacha. Hakuna kiporo chochote kitachacha. Hicho alichokifanya leo, waambieni wawape hawa watoto hata milioni 50, wamepambana. Ila hakuna timu ya kuizuia Simba. Kivyo vyote vile, kwa aina yoyote ile, mnyama anasaka alama tatu. Si mechi 10 ndani, mechi siku 10 tunacheza mechi zote tunapiga.
mechi nne nne.
Mechi 4 ndani ya siku 10 na mnyama anatoboa. Na katika kitu ambacho ataumia ni kuona mnyama kila anapotua anachukua alama tatu. Kuna watu wamehamisha mechi, wamekimbia uwanja wao, wameenda Tabora. Huko huko tunakila, tunashiba, tunarudi Dar. Hiyo ndo Simba. Nataka kutuletea utoto hapa.
K malalamiko mengi kwa Kefa Kayombo ambapo mechi nyingi akichezesha wanasema anakuwa upande wenu.
Ulizeni maswali. Kwanza nimechukia. Na yule refa wao aliowapa goli la mkono alikuwa upande wao, upande wa timu pinzani. Sikiliza. Wao watakapokuja sisi ndo tutakapopokea. Sijui umenielewa? Na safari hii hatucheki na wowote. Mkiona wanaongea bibi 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 bibi, tunabonyeza ile. Hatucheki na wowote. Tunailinda timu yetu. Safari hii hakuna kiporo kitakachochacha. Na refa tumemkubali, mtu wa maana kabisa. Huwezi kupoteza muda wote bila sababu za msingi, alafu dakika zisiongezwe. Hau? Na dakika zitakuwa ziongezwe nusu saa. Kwa sababu zaidi ya yaani mpira umechezwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wale wamelala zaidi ya Waarabu. Ndio tumetoka South hapa, mnataka mtuchafue na vumbi la Kigoma huko.
Wana fainali mtaka mchafuliwe.
Hapo sasa. Hapo sasa. Hamna kunipiga mimi. Uliza maswali. Basi mbona?
Mmejiandaaje kwa fainali?
Kwanza umeuliza, wewe umesema barua. Wale jamaa mimi nilijua tu kurukaruka kwa maraga ndio kuiva kwao. Wana tapatapa, wana galagala, hatuchezea, tuchezea, tuchezea, tuchezee. Hii mechi kaka, ili ligi ikamilike, lazima hii mechi ichezwe. Na wao leo wamewatuma watoto wao. Sikiliza, amepigwa mbwa na mwenye mbwa wake. Yaani aliyomtuma mbwa na mbwa wake wote amepigwa. Kwa sababu wale jamaa kule walikuwa wanaenda kupoteza muda. Na mashabiki wao walivyokuwa mazezeta, mazwazwa, akili hayana, eti ametunga na nyimbo hatuchezi, hatuchezi. Waone sasa kilichokuja kutokea. Kasi imerudisha barua, wanaenda kukutana na wale skalia pale ambao walitaka wajiuzuru. Hiyo kesi ishakuwa.
Tuna donge la Simba. Mambo makubwa leo yamefanyika, tumetoa ilizi kwenye magoli leo hapa.
Leo umetoa nini Mandala?
Ilizi nyingi tumezitoa hapa kwenye magoli. Goli la kule Barua katoa ilizi, hapa sisi tumetoa ilizi. Mambo makubwa Mashujaa ameyafanya leo. Hii mechi Mashujaa ameitaka kwa sababu alijua kitu gani wamepangwa ili wafanyiwe. Sisi tunakijua. Lakini wapeni salamu. Tulikuwa bize na michuano ya CAF. Tunarudi kwenye ligi. Ubaya ubwela unaendelea part 3. Ubaya ubwela unaendelea part 3. Tunaanza tulipoishia. Simba kubwa. Sikiliza. Simba kubwa, yani kivyovyote mimi nitakufunga. Ulale kichalichali kifudifudi. Yaani viporo sisi tunavila kwa chumvi, kwa sukari, kwa pilipili, kwa nini? Huu ndio muda wa kujuana, unanijua mimi nani, ya kuonyeshana ukubwa.
Unajua mimi nani? Ushakuta mtu anakuambia unajua mimi nani? Ndio muda huu yani.
Mandala, komenti nyingi zimeonekana wachambuzi wanamvaa Kefa Kayombo. Ni kwa nini wachambuzi wanamvaa Kefa Kayombo kwa mchezo wa leo?
Wamfae kwanza nini?
Kefa.
Wamfae hawa watu wanaomva refa. Wamfae Ambukile kwanza. Yaani huu kwanza mweke pembeni, wamfae Ambukile. So wanaujua mpira. Wao wanajua mpira, wanajua kumchambua refa. Wamchambue na Ambukile. Hapo wamchambue taaluma yake kwanza. Ndio aje wamchambue refa. Sio hao masaifu wanaona kwa refa, upande wa pili hawaoni, watu wanapandishwa ndege hawaoni, watu wanakusifia ujinga hawaoni. Yaani watu wanafananisha mashindano ambayo yamesainishwa kafu na ufananishe na sherehe. Muungano sio kombe, ni sherehe za muungano. Tunaenda kusherehekea sherehe muungano wa nchi, tunaungana. Kama kweli wao wanajua kumkosoa huyu refa, wakosoe kwanza barua yao iliyorudishwa huko. Barua si imerudishwa huko. Walienda kasi, tuliwaambia sisi tulikaa hapa hapa, tulisema kwenye maiki hizi kwamba kesi za hii kesi haina fakti, si mechi imerudi huku. Sikiliza, tarehe inapangwa, dabi itachezwa na tunaitaka dabi.
Mandala, hapo hapo Patrick Simon alikuwa mwanasheria wa Young Africans, yeye kajiuzuru sasa hivi.
Ya inajionyesha wazi. Hebu hata nikuulize swali rahisi, labda swali rahisi tu nikuulize, yaani ni swali rahisi sana nikuulize. Wewe unafanya kazi soka na mafanikio, yule toka aanze kuwa mwanasheria wa Yanga hajawahi hata siku moja kushinda kesi. Hata kwa nini usijiuzuru?
Lakini kesi ya Magoma alishinda.
Ipi kesi? Magoma ilikuwa kesi, yaani kesi Yanga ishtakiwe na mwanachama mwenzake, yaani Yanga kwa Yanga ashtakiane. Kesi kama ya Bernard Morrison ndio kesi, kesi kama ya Kagoma ndio kesi, kesi kama hii ya Kasi ndio kesi. Zote umeshindwa, utabaki. Sikiliza, huu ndio muda wa kwenda Jangwani. Sisi tunaenda Jangwani pale. Yaani mimi nina uwezo kwenda Jangwani, napiga makofi Ally Kamwe, napiga makofi injinia, wote napiga makofi. Na naenda mahakamani na nashinda mimi. Nisikilize.
Na kwenye futari unaenda.
Wewe sasa hivi mimi na uwezo kwenda Jangwani, piga makofi wote wale. Na tunaenda mahakamani na mimi nashinda kesi. Sasa hivi kama hujui, hawana uwezo wa kushinda kesi.
Unashindaje? Kwa nini unashindaje?
Woshe, yani narudia, naenda Jangwani piga makofi wote na tunaenda mahakamani na mimi kesi nashinda.
Unashindaje? Unashindaje?
Washae kushinda kesi wapi? Niambie kesi gani wameshinda? Wewe nitajie kuna kesi ipi ameshinda? Wewe unamuona yule mjinga kujiuzuru. Wanajiuzuru, anaelewa anachokifanya, na hii nawaambia wana Yanga na wasaidia wao na familia zao. Huu ni muda rasmi kuitathmini uongozi wao pamoja na upande wao wa sheria. Lazima mjiulize kwa nini kila kesi tunafeli kesi muhimu. Lazima muutathmini uongozi na sheria. Msipumbaze na hizo influencer, si influencer kubebana bebana hivyo viposhoposho. Yanga na Simba ni klabu kubwa zinatetea nchi. Kwa hiyo Yanga na Simba hatuhitaji watu wajanja wajanja. Wewe kila kesi mnashindwa. Kila kesi mnashindwa, shai kuona hapa. Ndio maana yule mzee watu wanaangalia timu za bodi ya ligi. Kawaambia, hii mnaenda huko sana kichekesho. Alisema mkamwonana akili. Alisema yani Yanga wanavyoenda kule sawa sawa na kichekesho. Yani Yanga wanachekesha, hamna shughuli. Yani nothing, no case nothing.
Ubaya ubwela.
Hiyo kitaalamu she.
Ubaya ubwela Mandala.
Nini?
Ubaya ubwela.
Inaitwa no case nothing. Yani hamna kesi. Mechi itapigwa sasa, ole wao, onyo. Ole wao bodi ya ligi pange tarehe wasilete timu. Tunapokonya pointi 15 na tunawashusha daraja. Wanaenda daraja la tatu chini.
Busara sitatumika.
Hamna cha busara. Bodi ya ligi kwanza wana hasira, kumbuka amezalilishwa. Iko kitu mkijue. Rais wa mpira kazalilishwa, kumbuka.
Wallace Karia.
Kazalilishwa. Wanasema viongozi wajiuzuru, wamewadharau. Kasi wameenda mambo viongozi wajiuzuru ndio wamerudishiwa kesi. Kwa hiyo kesi wenyewe wanasema pele imepata mkunaji, tarehe inapangwa, wale wako wasilete timu. Tunashusha daraja, wanaenda daraja na hatujali Usimba wala Uyanga. Washuka tunabakia sisi. Simba Sports.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.